Sawa sawa dada, vipi?
Poa.
Swali lako kwa
Mi swali langu linarudi kwenye uzazi. Nimekubali kila kitu na nimependa chochote chenye nimesema hapa. Lakini swali langu linakuja kwenye uzazi. Je, kama sitopata watoto wanne, vipi utaniacha ama? Yeah, sitopanga maybe family planning, lakini kimimi labda nitakubaliana na chochote chenye wataka, chochote kile, watoto wanne, awe ni mmoja, awe wangapi, sababu umesema maisha ni kujipanga.
Kabisa.
Aya. Sasa itakuwaje kama nitapata mtoto mmoja, watoto wawili, sitafikisha idadi yenye unataka wewe?
Asante. So hapo kwa karatasi nimeandika maximum, inamaanisha wowote niko radhi nao, bora wasipite wanne. Kwa hivyo ukipata mmoja, hata inaweza kuwa ni mimi labda ndo Mungu amenipa huu mmoja, inaweza kuwa wewe una zaidi ya hao, lakini mimi amenipa mmoja. So niko tayari kwa mmoja, wawili, watatu, wanne. Zaidi ya wanne siko tayari.
Na vipi kama nitakosa kabisa na nitakuwa kwenye ndoa na wewe?
Endapo utakosa kabisa na tumeridhiana, nitakuwa na wewe. Hiyo ni mipango ya Mungu.
Umeridhika?
Nimeridhika.
Vipi dada?
Poa. Mi hata wala sina maswali mengi. Nilikuwa nataka kumuuliza pengine angependa mimi niwe mke aina gani katika nyumba yake, au pengine katika yani katika familia yake nikiwa naye, ataka niwe mke aina gani? Unajua wanaume siku hizi naye lazima umfuatilie mipango yake yeye mwenyewe. Hilo ndio tu swali langu nataka kumuuliza.
Asante. So kazi ya mwanaume ni kupenda, kazi ya mwanamke ni ku Okay. Okay, mimi ningependa uwe mwanamke ambaye unaweza niheshimu, alafu ni heshima tu. Hakuna kingine zaidi ya heshima, kwa sababu kila kitu kinafuata na heshima juu yake.
Umeridhika ama kuna swali lingine?
Nimeridhika. Sasa ukisema heshima, najua kuhusu kunithamini na kunijali kama mkeo.
Kwa sababu utakuwa unaniheshimu, sina budi kukuthamini na kukujali kama mke wangu.
Ah, asante, nimeridhika na majibu yako.
Asante.
Vipi dada?
Poa sana.
Ehe, swali lako kwake.
Swali langu na
Mwangalie umuulize swali.
Swali langu namuuliza kwa sababu gani anapenda swim nini? Kuswim na kuact.
Aha.
Kuswim na kuact. Asante. Mi napenda kuswim na kuact. Jambo la kwanza, kuact kunanifanya na relate na watu vizuri. Mi ni mtu ambaye napenda kuinteract na watu na kurelate na watu vizuri. Na pia kuact kunanifanya niwe naweza vaa viatu vya mwenzangu, nijue anahisi vipi labda kiupande wake. So kunarahisisha mimi kukuwa mrahisi wa kutatua labda maslahi yangu. Mtu labda kama amefanya kitu, mimi nitajuaje upande wake uko right? So kwa sababu mimi ni actor, sometimes naweza act kama yeye, naweza vaa viatu vyake niseme, oh, by the way, ako right. Amenikosea lakini kiupande mwingine ako sawa. So acting naipenda kwa sababu nataka kujua watu tofauti tofauti katika ubinafsi wao wakoje. Sawa? Kuogelea mimi napenda kwa sababu tayari nimezaliwa pwani, alafu kwa sababu nimezaliwa pwani hapo kwetu basi ni beach plot, ni karibu na hapo baharini yani. Sasa toka ni mdogo yani, mi basi mchezo ni kwenda baharini kuogelea. Kwenda baharini sasa hii napenda kwa sababu nimezoea na nimeishi nikiogelea. Sijui kama umeridhika.
Nimeridhika.
Asante.
Vipi dada?
Mimi swali langu kwako nataka nikuulize, are you comfortable with this balance makeup ama umeiandika tu?
Okay, I'm very comfortable. Juu mimi nimeandika najua manake. Sijui labda kama kuna mahali hujaelewa ama unamaanishaje.
Ah, sijasema sijaelewa.
Oh, aha.
Kwa hiyo unaweza sema uko unataka balance makeup. Na unaelewa sisi huwa pengine sometimes tunaenda kama sherehe na ume zetu.
Balance.
Sija ukaenda kuona makeup zenye ziko balance zimepitiliza alafu ikawa matata. So ulikuwa na yani nauliza, are you comfortable with the balance makeup?
Very much comfortable. That's why nimeandika nataka balanced makeup. Na labda niongezee, nimeandika balanced makeup nikimaanisha you apply the makeup to improve the beauty. Sawa? Not use it kama mask. Kuna mtu anaweza kuwa na shida mahali atumie makeup kuziba. Halafu kuna yule atumie makeup kuongeza urembo. Sasa mimi nilikuwa namaanisha balanced makeup ni ile ya kwa ujirembeshe, uzidishe ule urembo wako, lakini si uzibe kipengele ili mtu akuone mzuri wakati una kipengele kwa uso. Ushaona? Hiyo ndio inamaanisha kwangu mimi. So I'm very much comfortable.
Okay, thank you.
Uko sawa? Naam, mke umesikia?
Nimesikia.
Na hapa tayari kuna mmoja ambaye atakayeondoka.
Kabisa.
Kwani ulikuwa umengoja aondoke? Sawa dada.
Nilikuwa naona ashaondoka, bado yupo.
Ila naondoka kwa sababu haufai kwangu. Na sikuwa nimekuweka kwenye nafsi kwa sababu ndio kwanza nilikuwa naenda kuyajenga.
Asante. Na ndio mwisho.
Ya, na ndio mwisho kwa sababu sijakuzoea.
Asante. Ni kweli. Asante, nakubalika. Nimeshukuru sana kuongea na wewe, nimeshukuru kukuona at least.
Mimi pia nashukuru kukuona. Sijui nywele utaenda kusuka au utanyoa.
Hizi next ni dread.
Ya.
Sawa, asante.
Ila sijasikia wenzangu akikuuliza kama wanapenda hizo nywele, hawa hawapendi.
Labda ni wewe uniulize. Ni wewe uniulize, hao wako sawa?
Mimi siwezi kuuliza kwa sababu nishatoa karatasi.
Oh, asante.
Yaani kama nikukuuliza na maswali mengi sana. Lakini
Oh. Yashaisha maswali sasa.
ya.
Asante.
Sawa sawa, shukrani kwa kukuja kucheza mchezo huu. Labda utachukua tu nafasi. Asante.